Jamani, kazi ngumu sana, hasa kipesa. Soka la leo ni pesa. Usipokuwa na pesa, basi unatwanga maji tu na hakuna tija. Kwa hiyo mafanikio haya tuliyoyapata ni makubwa, na mimi na uhakika yatatupeleka mbele sana. I was saying maintaining a Premier League team, not only in Tanzania but all over the world, is a very expensive affair. It needs sponsors. And this is why I wish to congratulate TFF as well as you people for reaching this stage. And I think it will take us a stage further in developing the soccer game in our country. Nawapongeza sana. Na niwaombe tu TFF, kwa sababu makubaliano mtakaosainiana hapa yana masharti yake. Na mimi naelewa Vodacom ni kampuni serious ya biashara. Haiwezi kuingia mkataba na watu wa ajabu ajabu. Imeelewa rekodi nzuri ambayo uongozi mpya wa TFF imeonyesha kwamba wao wanaweza kuaminika. Kwa hiyo kwa sababu mkataba huu unakuja na masharti, na waomba TFF masharti haya tuyazingatie ili tuendelee kuwa kivutio kikubwa cha wengine kujiunga kuweza kudhamini, kuwa wadhamini wadogo wa ligi kuu, kwa sababu tayari tumempata mdhamini mkuu. Nisiwapotezee muda, nirudie tu kusema kwamba kila la heri soka Tanzania, na hongereni sana Vodacom pamoja na TFF kwa kufikia hatua hii, na niwapongeze Voda kwa kujua kutumia fursa itakapojitokeza, kwa sababu ligi kuu ya Tanzania ni moja ya ligi bora duniani. Kwa kweli lazima tujivunie hivyo, na nyie ni kampuni inayojua kutumia fursa. Mmeitumia fursa hii vizuri sana. Hongereni sana. Asanteni sana.
Asante sana Dr. Harrison Mwakyembe, waziri.
Changamoto mojawapo ni ratiba. Sisi kama TFF tumeamua kuheshimu ratiba. Tunaomba viongozi wa vilabu nao waheshimu ratiba. Tunaomba waandishi wa habari mlioko hapa mtusaidie kuheshimu ratiba. Asije kiongozi akataka leo ratiba irekebishwe na nyinyi mkampa support. Na naomba kabisa ikiwezekana hata wanayezungumza hivyo hata hizo habari zake msiziandike. Anayelalamika kwamba labda ratiba inambana, kwa sababu ratiba tumeitoa mapema na vilabu vimepitia na tumezingatia mashindano ya kimataifa, tumezingatia na mashindano ambayo ya kwetu ya FA na mengine ambayo yote tunayatambua kitaratibu. Kwa hiyo ni vizuri vilabu vyetu vikaheshimu. Sisi tuseme kwa ubinadamu au busara tulizokuwa tunakuwa flexible kukubali kurekebisha baadhi ya ratiba kwa ajili ya timu zetu ndio iliyotugharimu. Sasa mwaka huu tutakuwa tuko serious. Hamna atakayekubali kubadilisha ratiba. Labda inyeshe mvua ya mawe au lifanyike jambo lolote ambalo liko nje ya uwezo wetu, ndio tutaweza kurekebisha ratiba. Na hata waziri amelia sana siku nyingi, anatuambia kwamba tuheshimu ratiba. Kwa hiyo tutakuwa wakali sana na hatutakuwa na mchezo kwenye ratiba. Lakini pia tuwaombe viongozi wa vilabu, kupatikana udhamini wa Vodacom sio kwamba ni changamoto zitakuwa zimeisha za matatizo ya kifedha. Udhamini bado ni mdogo, kuendesha ligi ni sehemu kubwa. Ndio maana hata tumekuwa na wenzetu wa Vodacom wamesema bado wataendelea kutusaidia kwa makampuni ambayo wanaona wanafanya nao kazi, ikiwezekana waweze kusaidia kuweza kusaidiana nao kuwa wadhamini wenza, co-sponsor kwenye ligi yetu hii. Kwa hiyo vilabu bado vihangaike navyo vifanye sehemu yake. Sisi tumefanya sehemu yetu, nao vifanye sehemu yetu, sehemu yake. Hamna kitu ambacho kinaweza hata siku ikatosheleza, kwa sababu gharama ni kubwa kuviendesha vilabu. Mmemsikia waziri amezungumza, kwa sababu amekuwepo kwenye maeneo ya mpira, anajua jinsi gani vilabu vilivyo na thamani. Lakini hata yeye kwenye jimbo lake pia kuna klabu inashiriki ligi na anafahamu uzito huo, na ndio maana tunaomba na tunayarai Makampuni mengine yanayofuatwa na vilabu yaweze kuwapa udhamini, lakini pia hata sisi tunakaribisha bado udhamini, isipokuwa udhamini ambao utaheshimu mkataba. Sasa hivi kwenye ligi kuu tumeshafunga kwa kampuni ambazo zinafanya biashara ya ushindani pamoja na Vodacom, lakini makampuni mengine yako wazi kuja kuendelea kushirikiana na Vodacom kwa ajili ya kuisaidia Vodacom Premier League.
Supporting the Vodacom Premier League. It has been always in our hearts. The fact that last year, maybe I would say it took longer discussions because we wanted to evolve our support to the TFF and the sponsorship for the Premier League. The discussions took a bit longer, but here we are again, back again. I would say that your question, if we would have stopped for 5 years or so, maybe fine, but I would say we've been always continuing there. That discussion took longer, perhaps, and the season has ended. And I would say that we were always there, and we will continue to be there for supporting the Vodacom Premier League. And this is because we wanted to evolve as the Tanzania football is also evolving. And as we saw how the Tanzanian football remained into the AFCON, we believe that there's a good prospects of the future of the Tanzanian football, and we would like to continue and evolve with the Tanzania football. So we'll always be there supporting football, supporting the Tanzanian Football League.
Kwenye familia yetu sisi, familia yote ya timu zina rangi zao mbalimbali, lakini hii ni rangi ya mdhamini. Kwa hiyo hayo masuala mimi nadhani ya zamani, wala tusiyazungumzie baada, kwa sababu hata wakati huo hiyo rangi inakataliwa, lakini utakuta kulikuwa na Kilimanjaro yuko kwenye mabasi yana rangi hizo hizo. Sasa sisi sasa hivi tuko kwenye maendeleo na hizo rangi hazitubadilishi lolote, kwa sababu hizo rangi saa nyingine pia tunazivaa kwenye mavazi yetu ya kawaida. Kwa hiyo ni vizuri tuheshimu mkataba. Sisi tutafuata mkataba, na na hakika viongozi wetu wa vilabu wanalifahamu hilo. Na siku zote tunazungumza play fair, be positive. Waandishi tusaidieni kwa mambo ambayo sio positive, tusiyachukulie uzito sana, kwa sababu tunapa uzito ndio inaonekana kwamba ni issue. Please play fair, be positive.